Genesis chapter 2, verse 7.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7.
Then the Lord God formed man of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu.
Lives in him, and he cannot sin because he is born of God.
Dear GCN TV viewers, Manmin TV viewers,
Wapendwa watazamaji wa GCN na Manmin Family,
this is the Seed of Life, Part 4.
hii ni somo ya mbegu ya uzima.
So far, I explained three phenomena that take place when the body is managed in the spiritual dimension.
Nimewaelezea mambo matatu ambayo yatatendeka wakati mwili unaongozwa katika hali ya roho, na nikaelezea mfano wangu na baraka ya mambo yote ya kuendelea vizuri yatakufikia utakapoingia roho kamili.
I also explained through an example of my testimony that the blessing of all things going well will come as you come into the Spirit and whole Spirit. Now, does that mean that you cannot receive blessings in health and finance until you come into the Spirit?
Haimaanishi ya kwamba hauwezi kubarikiwa na afya na kifedha mpaka utakapofika roho.
I said there is a secret to enjoy such blessings even if you haven't come into the Spirit yet.
Ninasema kuna siri ya kupokea baraka hata kama haujafika roho kamili.
First, it is possible when you receive the fullness of the Holy Spirit.
Kwanza, inawezekana wakati mtu amepokea mjazo wa Roho Mtakatifu.
The fullness of the Holy Spirit is the status of the Holy Spirit, helping each individual fill the spiritual space through the truth in your heart.
Kujazwa na Roho Mtakatifu ni hali ya Roho Mtakatifu ya kusaidia kila mmoja kuwa katika nafasi ya Roho kupitia mambo ya kweli moyoni.
He helps you fill the spiritual space which doesn't have flesh or sin at all, but only peace, joy, and thanks.
Hutusaidia kuwa katika nafasi ya Roho, alafu inaonekana kana kwamba hatuna mambo ya mwili. Utakuwa na amani, furaha na shukrani.
For example, say someone has cultivated his heart into the Spirit by only 10%.
Kwa mfano, mtu amekuza moyo wake katika Roho 10%.
When he receives the fullness of the Holy Spirit, the Holy Spirit fills the remaining 90% of his heart with the Spirit.
Atakapopokea mjazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atajaza sehemu ya asilimia 90 iliyobakia kwa uwezo wa Roho, na atasikia moyo wake ni kana kwamba hana mwili, ela ni moyo tu umejazwa tu katika muda kwa muda kwa Roho Mtakatifu, lakini atasikia kutenda
Then he feels that his heart has no flesh at all, but that it is filled only with the Spirit for the given moment. He generally has to think and work according to the desire of the flesh, which he fills 90% of his heart.
katika hali ambayo ni ya mwili kawaida kwa ile 90% ya mwili aliyobakia.
It is so because his heart is managed by the flesh most of the time.
Ni vile kwa sababu moyo wake bado ni moyo wa mwili.
90% of the time, he thinks and works according to the desire of the flesh.
Ndio unaona ufikiria na utenda kulingana na matakwa ya mwili.
When he receives the fullness of the Holy Spirit, however, the Spirit takes the initiative in his heart.
Lakini mtu anapopokea mjazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atachukua ushukani moyoni.
Let's say the heart which is 10% filled with the Spirit is a child, and the heart that is 90% filled with flesh is an adult.
Hebu tuseme kuna moyo una 10% ambao ni mtoto na moyo wa 90% ni ya mwili, ni ya mtu mzima.
If this child and the adult play tug of war, the adult will surely win the game.
Mtoto huyu na mtu mkubwa huyu akavuta kamba, yule mtu mkubwa atashinda.
Now,
Na
if a very strong man helps the child to play the game,
kama kutakuwa na mtu mwenye nguvu atasaidia mtoto yule kucheza ile mchezo wa kuvuta kamba, nini itakayotendeka kwa mchezo kama yule?
what is going to happen to that game? Of course, the child will win the game.
Definitely mtoto atashinda na atapokea uwezo wa msaada wa Roho Mtakatifu.
When you receive the fullness of the Holy Spirit, the Holy Spirit helps and strengthens the heart of spirit.
Roho Mtakatifu fanya kazi vile na kutusaidia wakati hakuna shauku na mambo ya mwili katika moyo.
Then there are no fleshly thoughts or doubts that will sneak into your heart. That you will come to have faith that you can do even the things that are impossible.
Basi pale ndio tutapata imani ya kufanya mambo yasiyowezekana.
Even if you are a new believer, it happens when you receive the fullness and inspiration of the Holy Spirit.
Hata kama uko muumini, utakapopokea mjazo na mwongozo wa Roho Mtakatifu, wale wanapokea Roho Mtakatifu na wanajazwa Roho Mtakatifu, wanasema kila wakati hupokea majibu wanapoomba, kwa sababu wamejazwa na Roho Mtakatifu, ndipo wakiomba wanajibiwa, wanapendezwa kuabudu Bwana Mungu katika hali yoyote,
Those who just receive the Holy Spirit and then become full of the Holy Spirit confess that, they receive answer whenever they pray, right? Since they are full of the Holy Spirit, they receive answer to whatever they pray, and they are pleased to worship God in any meetings with any brothers and sisters in Christ. Even if they are new believers, they're like this.
hata kama ni watu wapya.
You used to be like this, didn't you?
Mlikuwa vile, basi wakati ule mlikuwa na furaha.
How happy were you then? How happy were you when you were full of the Holy Spirit?
Ulikuwa na furaha ulipojazwa na Roho Mtakatifu.
How happy were you? But when did you lose the fullness?
Nauliza, ni lini mlipoteza mjazo wa Roho Mtakatifu?
Even in a real life situation in which you cannot rejoice, joy comes upon you from heaven.
Hata katika hali ambayo tunapatana nayo katika maisha, wakati mwingine unakosa kufuraha, ukiwa na Roho utafurahia.
Even when you come across something for which you cannot give thanks, the thanks doesn't disappear.
Utapatana na mambo ambayo huwezi shukuru, lakini basi utakuwa tu na shukrani.
As you become full of the Holy Spirit in this way, the same phenomena can happen which takes place only when you cultivate your heart into the Spirit and whole Spirit.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, hali kama hii inaweza ikatendeka unapoingia Roho na hata Roho kamili.
The phenomena which takes place when the heart is cultivated into Spirit and whole Spirit.
Hali itakayotendeka wakati moyo wa mtu unakuzwa katika Roho yatakuwa yapi?
What phenomena I'm talking about?
Nazungumzia Hata kama moyo wako umekuzwa 10% katika roho, lakini ukijazwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakujazia mengine, na phenomenon, yani hali kama ile itatendeka.
Even though your heart is cultivated into the Spirit by 10%, when you receive the fullness of the Holy Spirit, the Holy Spirit fills the rest, and this phenomena takes place. When you are full of the Holy Spirit, your body is managed in the spiritual dimension.
Unapojazwa na Roho, mwili wako utaingia katika hali ya kuongozwa na Roho, na function zote za mwili zitaanza kuenenda katika ile Roho utakapofika Roho na Roho kamili.
It's like that all the functions of the body is controlled and managed in the spiritual dimension as you come into the Spirit and the Holy Spirit. It's possible because the body is controlled in the spiritual dimension by the power of the Holy Spirit when you are full of the Holy Spirit.
Inawezekana kwa sababu mwili sasa utaongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wakati umejazwa na Roho Mtakatifu.
As the seed of life awakens, the Spirit grows bigger than the nucleus that is in the center of the body.
Na mbegu ya uzima itakapofufuliwa tena, pale ndio unaona nucleus katika mwili zitahusishwa.
Which means a seed of life awakens,
Yaani mbegu ya uzima itaamshwa na roho yako itakuwa katika neno la Mungu na maombi, na kumiliki ile hali ya kumiliki mwili itaongozwa na roho, itaongozwa na kubadilishwa katika hali ya roho.
the Spirit grows in the Word of God and prayers. The right to control the body is transferred to the Spirit. The right to control the body is transferred to the Spirit. Okay? Where is this nucleus?
Nucleus ambayo nazungumzia yako wapi?
It's in the center,
Yanakuanga center, katikati, ambayo ni ya moyo kama vile nilioelezea.
which is the heart that I explained. So you say it is the heart, and when the heartbeat stops, the man dies.
Ndio naona moyo unakuanga na heart shape, na ikakoma basi mtu anakufa.
Even you are unconscious, if the heart beats, you are not dead yet.
Hata ukiwa wakati umefika ujielewi, bado kama roho inapiga haujakufa.
Since the heart has the shape of a heart,
Na kwa sababu moyo huwa na heart shape,
you use some gesture to express, I love you.
wakati mwingine mnafanya gesture shape ya kunionyesha kana kwamba mnanipenda, yani ile ni kuonyesha upendo.
You use this kind of gesture to say that you love someone, right?
Hivyo linakuanga shape ya moyo.
So the right to control the body is transferred to the Spirit.
Basi hali ya kumiliki mwili utaongozwa na roho, kwa sababu function zote za mwili zitaongozwa na mjazo ule wa roho.
Since the functions of the body are controlled in the dimension of the Spirit, instead of the body aging, it may become younger.
Hata sasa utafikia kuzeeka, badala kuzeeka utakuwa kidogo, utarudia tena kijana utakapoingia roho kamili.
You may recover youth back as you come into the Holy Spirit. The same thing can take place when you receive the fullness of the Holy Spirit.
Inawezekana pia ukajazwa na Roho Mtakatifu.
Let's suppose the size of your spirit is big enough to cover the half of the nucleus, which is the focal of body function.
Hebu tuseme size ya moyo wako ni mkubwa, ambayo inaweza beba nucleus zote, ambayo ndinabeba umiliki ya kutawala mwili yote.
Now, when you receive the fullness of the Holy Spirit, the Holy Spirit covers the other half of the nucleus.
Ukapokea mjazo wa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atajaza sehemu yale ingine ya nucleus za mwili,
As a result, the nucleus, which is the focal of the body's function, comes under the control of the Spirit.
ambayo ndinamiliki utendakazi wa mwili kikamilifu utakapoingia Roho.
This can explain why those who have managed a good believing life from the time they were young are much healthier and functionally younger than the worldly people of the same age.
Kama vile nilielezea, wale waliongoza maisha mzuri ya Ukristo tangia utoto, leo hii wanakuwa na afya nzuri.
Even though they haven't come into the Spirit, if they have managed their believing life well, there is a better chance that they have received the fullness of the Holy Spirit.
Hata wakaingia Roho, wakati waliishi maisha ya Ukristo vizuri, wana fursa nzuri hata ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
Even though they become aged according to the flow of the flesh while they are of the flesh. For the periods that they were full of the Holy Spirit, they didn't age.
Watakapozeeka hata katika hali hii, wakati walijazwa na Roho Mtakatifu bado hawakuwa na uzee.
Moreover, when you are full of the Holy Spirit, you don't feel fatigue at all, even when you do physically hard work.
Utakapojazwa Roho Mtakatifu hautasikia uchovu sana hata unapofanya kazi.
After I was healed, I used to pray from midnight till 4 o'clock in the morning, even when I did a labor job.
Wakati nilipona mimi, nilikuwa ninaomba kwa muda mrefu hata usiku, na wakati nilikuwa nafanya kazi nzito, basi ningelichoka.
Since I did physically hard work for all day long, I should have been tired.
Lakini nilipomlilia Bwana Mungu kwa dakika, kwa masaa mengi, nilipokea mjazo wa Roho Mtakatifu.
But as I fervently cried out in my prayers for 20 or 30 minutes, I received the fullness of the Holy Spirit.
Ndio naona uchovu nilikuwa nayo ulitoka, nilikuwa refreshed, nikaendelea na maombi kwa masaa mengi.
Then the fatigue disappeared right away. I felt refreshed and I could continue to fervently pray for hours and hours.
Mke wangu alisifu Bwana Mungu na akapokea mwongozo wa Roho Mtakatifu, na pia na yeye akapokea mjazo wa Roho Mtakatifu na akaomba usiku kutwa pamoja nami.
My wife gave praises to God the Father to receive grace and inspiration before she prayed. Then she was also able to receive the fullness of the Holy Spirit and prayed all night together with me.
Hata kama nilikuwa ninachokanga kwa kazi ya bidii, baada ya maombi ya madakika kadhaa nilijazwa na uwezo wa Roho.
Even though I was exhausted from the labor work, after 20 to 30 minutes of prayer, I became full. If I didn't do the labor work, I received the fullness of the Holy Spirit in just 5 minutes as I began praying.
Na kama sikufanya kazi ya bidii, nilipokea Roho Mtakatifu baada tu dakika 5 ya maombi.
I believe all the Manmin members have experienced this fullness during the Daniel prayer meeting or Friday all night service.
Naamini jamii ya Manmin mume experience mjazo wa Roho Mtakatifu wakati wa maombi ya jioni ya Danieli.
In the fleshly sense, you should feel great fatigue all the more because you drag your tired body here and sit for hours.
Na wakati mwingine pia haikosi mnasikia kuchoka kwa sababu ya kazi ya ziada, lakini ukapokea Roho Mtakatifu basi unapata nguvu, kwa sababu mwili sasa inaongozwa sio kwa mwili lakini kwa Roho.
Once you receive the fullness of the Holy Spirit, however, you become full of energy since your body is controlled in the spiritual dimension. Even if you are utterly worn out, once you fervently pray and give praises, you become refreshed.
Hata kama umechoka, utakapoomba na kumsifu basi utakuwa refreshed.
Even though you felt tired and exhausted, you soon become refreshed.
Hata kama utasikia umechoka, basi utakuwa refreshed tena.
When you are full of the Holy Spirit all the time, there are no germs or diseases can infect you.
Unapojazwa na Roho Mtakatifu, hakuna hata na germs na bakteria zitakuaffect.
However, if you lose the fullness of the Holy Spirit, your body is managed in the fleshly dimension again, and chances are that germs and diseases can strike.
Ukapoteza mjazo wa Roho, mwili wako utarudi katika hali ya kawaida ya mwili, na pale ndio germs na bakteria zitakudhuru tena.
Then what should you do to receive the fullness of the Holy Spirit all the time?
Inabidi tufanye nini ndio tupokee mjazo wa Roho Mtakatifu kila wakati?
You now know if you are full of the Holy Spirit all the time, you will not get sick and not get old.
Mnajua, unapojazwa na Roho Mtakatifu kila wakati hautagonjeka, hautazeeka.
But how can you do that? First of all, you should have no wall of sin before God.
Basi mtu asiwe na ukuta wa dhambi kati yake na Mungu kila wakati, uwe mtu wa kuomba na kumlilia Bwana Mungu.
And you always should pray. You should cry out in your prayer. At the first and second level of faith, chances are that you can easily lose the fullness of the Holy Spirit so easily.
Katika ngazi ya kwanza na pili ya imani, kuna pale mtu anapoteza mjazo wa Roho kwa haraka.
It doesn't last long.
Huwa haikai.
When you don't live by the word of God, but commit sin, the fullness of the Holy Spirit disappears.
Wakati hauishi kwa neno la Mungu nafanya dhambi, mjazo wa Roho Mtakatifu inapotea. By the way, kama umefanya dhambi ambayo zinaongoza kwenye mauti, kama vile Yohana kwanza 5:16 nasema, hautabomoa ukuta ule kwa sababu hauna roho wa toba.
By the way, if you commit one of the sins leading to death as written in the 1 John 5:16, you cannot break down the wall of sin because the spirit of repentance does not come upon you. The Bible clearly mentions about the sin, that leads to death in many parts in the New Testament.
Biblia imesema wazi dhambi ambazo zinaongoza kwenye mauti.
It explains what it is and it tells you not to pray for those who commit such a sin.
Imeelezea vizuri, na ndio unaona watu kama hata wale hata wakaomba sio rahisi kusamehewa, kwa sababu waliofanya dhambi inayoelekea kwenye mauti sio rahisi kuokolewa.
Why? Because those who commit such a sin that leads to death will not be saved at all. So I explained what the sin is, and then I urge you never to commit such a sin.
Nikaelezea ni dhambi aina gani, na nikawashauri tafadhali msifanye dhambi kama zile, lakini bado watu wanafanya vile, hata kama imeandikwa kwenye kitabu cha Waebrania 10, bado wanafanya dhambi, na ndio unaona hawapokei roho wa toba
But people still commit such a sin even though, as written in Hebrews chapter 10 and 6, they know it is sin. They willfully commit such a sin, and thus they don't receive the spirit of repentance. And since they crucify the Lord again, they cannot receive salvation.
na wanamsulubisha Yesu Kristo tena, hawawezi kupokea kuokolewa.
But they don't obey the word, but commit sin.
Hawatii neno la Mungu, wanafanya dhambi.
And later on, they get serious diseases like terminal cancers and lung diseases.
Ndio naona wanapatwa na terminal cancer na lung diseases, na finally wanakuja kwangu baada kupata magonjwa mbaya.
And finally, they come to me after they are seriously sick. Why don't they listen to me as I preach from this altar?
Kwa nini hawakunisikiza nilipokuwa nikiwahubiria?
But they got sick.
Unaona, wanagonjeka.
God already turned his back to them, and they got seriously sick.
Baba Mungu alishawaacha, na ndipo naona wanapatwa na magonjwa mabaya sana.
You heard the truth.
Umesikia mambo ya kweli.
You know you don't get sick if you live by the word of God.
Unajua, utakapoishi kwa neno la Mungu hautagonjeka.
You are the witnesses to this.
Nyinyi wote ni mashahidi.
Those who live by the word never go to hospital for 5, 10, 15, 20 years.
Wanaoishi kwa neno la Mungu hawagonjeki, hawakwende mahospitali miaka kadhaa.
Most young people have lived their believing lives like this since they were in elementary school, middle school, and high school, and they've never been to hospital.
Wengi walioishi maisha hivi tangia walipokuwa elementary school, high school, hawajawahi kwenda kwenye mahospitali kwa ajili ya magonjwa.
Students of middle and high school and college students,
Wanafunzi wa middle na college students, ni kweli
it is the truth. If you commit sin leading to death, you cannot break down the wall of sin because the spirit of repentance does not come upon you.
utakapofanya dhambi ya kuelekea kwenye mauti, sio rahisi kubomoa ukuta wa dhambi kama ile, kwa sababu hautapokea roho wa toba, kwa sababu hujapokea mjazo wa Roho.
No matter how hard you cry out in your prayers, you cannot receive the fullness of the Holy Spirit. Since you commit sin leading to death, you cannot receive the fullness of the Holy Spirit.
Hauwezi pokea Roho Mtakatifu,
Then your body will become aged according to the flow of flesh, and you will become weak.
na mwili wako utaendelea kuzeeka kulingana na hali ya kimwili, kisha uwe mdhaifu.
When the disease strikes you, you cannot overcome, and thus you will suffer from the pain that the disease brings to you.
Utakapopigwa na magonjwa, sio rahisi kuyashinda, ila utaumia maumivu.
Therefore, you should never commit a sin leading to death at all.
Ndiyo, basi usifanye dhambi inayoelekea kwenye mauti.
You may not know what the sin that leads to death but the Bible clearly lists the sins that lead to death.
Unaweza kosa kujua dhambi kama gani, lakini Biblia imesema wazi, unapofanya dhambi kama zile, basi utapigwa na magonjwa na sio rahisi kupona hata ukaombewa.
As you commit such a sin, diseases may strike you and you don't get healed, even when you receive prayer. If it's not a sin leading to death, you will be healed after you repent and receive prayer.
Kama sio dhambi ya kuelekea kwenye mauti, hata ukagonjeka ukaombewa utapona.
But God doesn't accept the repentance of the sin leading to death.
Lakini Baba Mungu hapokei maombi kama ile mtu anafanya dhambi ya kuelekea kwenye mauti hata ukatubu.
You cannot even repent. You should repent, but you cannot repent. Repentance doesn't come out from you.
Toba haitatoka moyoni mwako.
Then you cannot be forgiven, and thus you cannot be healed.
Sio rahisi kusamehewa, sio rahisi pia kupona kwa mtu kama yule.
So this is why you should never commit such a sin leading to death.
Ndio sababu msifanye dhambi inayoelekea kwenye mauti.
Even if you didn't commit such a sin leading to death, please confess and repent before God immediately.
Na hata kama ulifanya dhambi kama ile, tafadhali mara moja mrudie Bwana Mungu.
I urge you to live a healthy life both in spirit and flesh, always by always being in the fullness of the Holy Spirit.
Na wasihi muishi maisha ambayo ni ya Roho, kwa kuwa kila wakati kwa mjazo wa Roho Mtakatifu.
Dear brothers and sisters, the second secret to enjoy the blessing and the dimension of the Spirit even before you come into the Spirit is to make use of one sweet water and the handkerchief that I have prayed on.
Wapendwa, jambo la pili, kupata baraka kabla kufika Roho kamili, ndio kutumikia One Sweet Water na kutumikia handkerchief ambazo niliwapatia.
God the Father put the light of His power of creation into one sweet water and the handkerchief that I prayed on.
Baba Mungu ameweka nuru yake katika zile handkerchief na hata ile One Sweet Water ambayo niliombea.
This light of His power of creation is the original light that worked during the creation.
Nuru yenye nguvu za Mungu yenye uumbaji ni nuru asili ambayo Baba Mungu alitumia katika uumbaji.
When you use them by faith, the power of the light of creation contained in the one sweet water and the handkerchief will also work for you.
Utakapotumia kitambaa kwa nguvu, nuru ambayo ni ya Mungu inayobeba nguvu kwenye handkerchief ile itafanya kazi kwako kwa imani.
When you receive my prayer on the handkerchief, I pray like this.
Utakapopokea maombi yangu kupitia handkerchief hiyo ambayo niliombea,
I wonder, whether you know what kind of prayer is contained in the handkerchief that you carry all the time.
sijui mnaelewa ni nguvu ama maombi aina gani yako kwenye handkerchief prayer.
Whenever this handkerchief used, I pray for the handkerchief like this.
Ninapotumia handkerchief hizo mnavyotumia, niliziombea.
Let the enemy devil and Satan go away.
Na ndio unaona adui shetani wanatoka, wanashindwa, watu wanapata maisha, wanapata toba na wanasaidika.
Demons go away. Let faith and life be given, and let the work of repentance from the depths of the heart take place. Please bless with inspiration, communication, and fullness of the Holy Spirit.
Wanabarikiwa kujazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Let the signs and wonders follow.
Ishara, maajabu yanatendeka, uponyaji yanatendeka.
Be glorified through the healing works. Please save many souls, protect them, be with them, and bless them.
Tunaweza tukafua nafsi wengi na watu wanabarikiwa.
Surround them with the original light of creation.
Wanazungukiwa na nuru asili ambayo ni nguvu ya uumbaji ya Baba Mungu inayoleta watu kurudia uzima wanaotembea katika kweli, na Bwana anatukuzwa.
Give them the most high power of creation so that even the dead come back to life when they walk by faith. And be glorified, God the Father. Therefore, if you use the handkerchief by faith, such works can take place just as I pray.
Basi utakapotumia handkerchief hiyo katika imani, kazi kama zile zitatendeka.
Once the light of God's power contained in the handkerchief enters into the body is controlled in the spiritual dimension.
Nuru ambayo inabeba nguvu za Mungu kwenye handkerchief
Since the light of God's power is put into the handkerchief, as you receive this handkerchief prayer, the light of God's power comes into you and works in your body.
itamiliki hali ya mwili katika hali ya kiroho. Unapopokea handkerchief prayer, nuru inayobeba nguvu za Mungu itakufikia pia.
The power of God, which is contained in the light of His power, will revive the dead cells and make them function normally.
Nguvu za Mungu ambazo ziko katika nuru yake itafufua hata nafsi zilizokufa na pia kufufua sehemu za mwili zilizokufa, na mwili itarudi sawasawa.
It also regenerates the degenerated part. It makes the whole body become normal. Dear brother and sister, there is a limit when your body is controlled in the spiritual dimension only through the fullness of the Holy Spirit, the moist water, or the handkerchief that I prayed on.
Wapendwa ndugu zangu, kuna kipimo wakati utakapoingia katika kuongozwa na Roho na uweza katika hali ya kiroho.
The body is controlled in the spiritual dimension only temporarily.
Mwili wakati mtu anajaza Roho Mtakatifu, mwili ongozwa kwa muda, sio permanent.
It's not permanent. It's not continuous. In other words, only when you are full of the Holy Spirit, only when you drink or apply the moist sweet water, only when you receive the handkerchief prayer by faith, can your body be controlled in the spiritual dimension.
Wewe utakapojazwa Roho Mtakatifu, utakapotumia one sweet water na power handkerchief kwa imani, basi pale mwili yako itaingia kuongoza katika hali ya roho.
Well, of course, it can last if you live by the word of God continually.
Lakini ukaishi katika neno la Mungu itadumu, itaishi muda mrefu.
Once you come into the Spirit and Holy Spirit, however, your body is controlled, always controlled in the spiritual dimension.
Utakapoingia roho na roho kamili, mwili wako kila wakati itaongozwa katika hali ya kiroho.
It's great, isn't it?
Ni jambo ya kupendeza.
Once you come into the Spirit and Holy Spirit, the fullness can last all the time.
Utakapoingia roho na roho kamili, basi mjazo ule utabakia siku zote, hautaipoteza.
You can be full of the Holy Spirit all the time. You cannot lose it.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu haujafanya dhambi.
Because you don't commit sin. Among those who are disabled as a result of polio or accidents, there are some who don't receive healing, even though they receive the prayer all the time.
Kati ya wale hawakuweza maisha yao kwa sababu ya magonjwa, polio na nini, hawakupokea uponyaji hata nilipoombea.
Why some are healed, but others are not?
Kwa nini wengine wanapona, wengine hawaponi?
During the crusade in other countries, many people who are suffering from polio and those who sit on a wheelchair testify to their healings, even if they don't receive my prayer directly.
Wakati wa makrusedi kwenye mataifa, wengine wateseka polio, wengine kwenye wheelchair, wanashuhudia uponyaji wangu kwa maombi, lakini wengine hamkupona hata kama mlipokea maombi yangu directly.
But some of you are not healed, even though you receive my prayer directly. And I always tell them that it will be done once they come into the Spirit.
Kila wakati nawaelezea cha kufanya wanapoingia roho.
Did those foreigners get healed because they come into the Spirit?
Wanaweza wale wanaoingia katika roho wanapona kwa imani,
They are healed by faith that they come to the very place. But those of you who are not healed yet, since the wall of sin that you commit is too big, you stood against God and worshipped idols and committed sin that leads to death.
lakini wale hawajapona inamaanisha bado kuna ukuta mkubwa wa dhambi. Kupitia dhambi mliyofanya, wengine waliabudu sanamu, wengine wakafanya maovu.
God does not work for you for this. But if you come into the Spirit, if you cast off all sin, live only by the word of God, and become sanctified, then God will work.
Lakini ukaingia roho, ukatoa maovu yote na uishi kwa neno la Mungu na usafishe moyo wako.
I told you that all you have to do is come into Spirit quickly.
Niliwaambia, basi bila shaka utafika roho na roho kamili.
Once you come into the Spirit, from that moment on, your bodies are controlled in the spiritual dimension, and their infirmity can become normal.
Utakapoingia roho, tangia pale mwili wako utaongozwa katika hali ya kiroho na magumu yote mwilini yatafanyika mazuri.
Dead cells can revive, and parts of the body that lost ability to function can be regenerated.
Mwili uliokufa, uliopoteza nguvu yote yatahuishwa.
They will receive new strength, and they will stand up and walk all by themselves.
Utapata nguvu, utasimama vizuri, utembee vizuri.
What about those who were healed even before they entered the Spirit?
Je, na hao waliopona hata kabla kuingia roho ilikuwa aje?
What happened? It's possible because the light of God's power of creation enters their body and works through the prayer of a servant of God's power.
Iliwezekana kwa sababu nuru asili ya Baba Mungu kupitia maombi yangu iliwafikia.
At that moment, Their body is controlled in the spiritual dimension thanks to the light of God's power of creation.
Na ndio unaona mwili wao uliongozwa katika hali ya kiroho kupitia power of recreation.
In the 28th lecture on Genesis, I explained the principle by which burns are healed, shortened legs are lengthened, and dead cells revived through the light of God's power of creation.
Katika somo la 28 niliwaelezea vile watu walio na miguu mifupi, kansa na matatizo kama zile zinapona kupitia power of recreation.
So many such things are taking place in this church, right?
Mambo mengi yametendeka hapa kanisani.
I also explained why such works take place in this church.
Pia nimeelezea kwa sababu gani yamefanya kazi kama ile yametendeka, kutengeneza cells upya na hata kurekebisha kule kuliko chomeka.
To make new cells in the burned part or in the short leg, DNA in the nucleus has to begin to work.
DNA lazima ifanye kazi.
Then the light of God's power creation operates DNA just as an electric appliance is turned on.
Nuru ya nguvu za Mungu hufanya kazi kupitia DNA kama vile electric power inatumika.
In addition, the space which is surrounded by the light of God's power creation rides on the spiritual time flow so that things can become normal and whole in a short period of time.
Space ambayo imezungukiwa na nuru na nguvu za Mungu itakuingia, kisha kwamba mambo yote yatakuwa kwa sawa kwa haraka, kwa sababu ya nuru ile yenye nafasi ya Mungu itafanya kazi kwa muda mfupi.
The space, which is surrounded by the light of God's power creation, rides on the spiritual time flow, and thus it works in a very short time. Just as the Bible talks about the rod which sprouted and bore fruit overnight, if you ride on the spiritual space, it works so quickly.
Kama vile Biblia imesema, mtu unatoa matunda kwa usiku, utakapoingia katika roho pia utazaa kwa haraka vile.
Haven't you seen such things many times?
Pengine mtu amepata ajali ama maumivu, lakini kapokea maombi yangu atapona tu mara ile.
Someone got in a car accident and got seriously injured, but after receiving my prayer once, he recovered immediately. This work, which is done by the light of power of creation, is mentioned in Malachi chapter 4, verse 2.
Hii ndio kazi inafanyika na kazi ya uumbaji. Imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki 4:2, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia
It reads, "But for you who fear my name." It means you fear the name of God. The Sun of Righteousness will rise with healing in its wings, and you will go forth and skip about like calves from the stall.
lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza-cheza kama ndama wa mazizini.
Then why did some people get healed even before they come into the Spirit, while others get healed only after they come into the Spirit?
Kwa nini wengine wanapona baada ya kuingia roho na wengine wanapona hata kabla kuingia?
That's because the measure of the Spirit is assigned to each one according to justice.
Ni kwa sababu kila mmoja ako na haki katika roho.
For the case when people can be healed only after they enter the Spirit, they are to accomplish a significant measure according to justice.
Watu wanaopona baada ya kuingia roho inamaanisha lazima angetimiza hali fulani. Kwa mfano, magonjwa hupiga watu kwa sababu ya dhambi ambayo walifanya, pengine katika kwa ibada za sanamu waliofanya.
For example, chances are that diseases strike them due to grave sins such as long years of idol worshiping by their ancestors or the results of murder. The source of diseases can also be found in their family that they are attached to by a spiritual string.
Na ndio naona maovu kama yale yanapatikana pia katika jamii walikotoka. Wazazi na watoto, wazee wake wamefunganishwa na minyororo ambazo ni za dhambi, na kisha inawadhuru wazazi.
Parents and children, husbands and wives are tied with the cord. As the children sin against God, it may affect their parents, or the children may be affected because of their parents.
Hata kwa ajili ya wazazi, watoto pia wanapata udhuru.
It is the same for husband and wife. In these cases, the entire family should have faith after he enters the Spirit.
Kwa hali kama hii,
He may lead a believing life for a while when he is healed by the grace of God.
basi wengine watapona tu baada ya kutubu na kuingia roho kamili, ndipo wapone kwa neema ya Mungu.
But since he has so much evil in his heart, he can easily indulge in sin again as time passes by, and eventually he cannot even receive salvation.
Lakini ukiwa na maovu mengi moyoni, ni rahisi tena mtu kuingilia dhambi na kukosa hata kuokolewa.
Since the salvation of his spirit is more important than the physical health, he is rather blessed when he is not healed quickly.
Na kwa sababu wokovu wa kiroho ni muhimu kuliko mwili,
Those who have faith and work, whose spirit and soul prosper should be healed.
wana imani ndio watafanikiwa na watapona.
But those, who don't know the word and the truth, and when they are healed, they soon leave after they live a believing life shortly.
Lakini hao ambao hawajui neno wala hawajui kweli, hata wakapona kwa haraka wanaachana maisha imani kwa muda mfupi.
So what is the use if they cannot receive salvation?
Basi ina faida gani hata wasiposhikilia imani?
God works because they have to be saved. But they are far from salvation.
Wako mbali na wokovu.
They give thanks only the moment they are healed. But they soon leave the church because they don't know the truth and they don't know the salvation.
Wanashukuru wanapopona, lakini baada muda kidogo wanaacha kanisa, wanasahau.
By the way, no matter what case you may fall into, once you enter the Spirit, you have nothing to do with the flesh.
By the way, hata ukapatikana katika gani, utakapoingia roho kamili utasahau mwili, kwa sababu utafikia kwa mtoto wa kweli wa Mungu.
It's because you become the true child of God. You are the child who lives in the light.
Wewe ndiyo mtoto anayeishi katika nuru.
You are not a slave to the enemy devil and Satan. They cannot deceive you.
Hautabakia mtumwa wa adui na hautadanganywa.
You are inspired only by the Holy Spirit, and you follow only the desire of the Holy Spirit.
Utaongozwa na Roho Mtakatifu, utafuata Roho Mtakatifu pekee.
Then the wall of sin before God disappears. The spiritual string that tied you to your family is gone.
Na ndio unaona ukuta wa dhambi itaisha, nyororo za dhambi iliyokufunganisha kwa jamii itatoka.
Since your body becomes controlled in the spiritual dimension, your body becomes normal and sound.
Mwili itakapongozwa katika hali ya roho, mwili pia itafuata vile.
Even if you are affected by a genetic infirmity, it will not concern you once you enter into the Spirit.
Na hata kama umekuwa na matatizo ya kiafya na kimwili, itasaidika kisha uingie roho.
Let's suppose someone carries a genetic trait for a form of asthma.
Kwa mfano, Mtu ameenda katika mahali fulani na akapigwa na asma, basi hata wewe utapatwa na asma ukaingia katika hali kama ile.
If he lives in a bad environment that is prone to asthma, he will eventually have asthma. However, when he enters the spirit, his body begins to be controlled in the spiritual dimension.
Na kama wewe ni mtu umeingia roho, mwili bado utaongozwa tu na roho, na mwili wako hautasumbuliwa na asma, hautapatwa hata na asma.
The DNA that has something to do with asthma is controlled in the spiritual dimension, and he will not have asthma. It is the same
Ni vile
with the fact that the descendants of Adam in the Garden of Eden are under the influence of the breath of life so that their body grows up assuming in optimum status.
vile hata wakati wa descendants wa Adam walipokuwa katika bustani la Edeni, ndugu na dada, niliwaeleza mbegu ya uzima ni nuru asili ambayo Baba Mungu anapeana.
Dear brothers and sisters, I told you that the seed of life is the original light that God gives you. Again, the seed of life is the original light that God gives you.
Tena mbegu ya uzima ni ile nuru ya asili ambayo Baba Mungu anapeana.
Once you receive the Holy Spirit, the seed of life awakens.
Unapopokea Roho Mtakatifu, mbegu ya uzima ile inakuwa revived tena, na roho yako itakuwa, na bila shaka utakuwa mtu wa roho na roho kamili, na utakuwa mtu wa roho kamili.
As you eat and drink the flesh and the blood of the Son of Man, and your spirit grows, you can eventually become the man of spirit and of the Holy Spirit. The whole Spirit, man of the whole Spirit. Let me repeat.
Hebu nirudie.
As you receive the Holy Spirit, the seed of life wakes up.
Unapopokea Roho Mtakatifu, mbegu ya uzima inaanza kuishi tena.
It awakens only when you receive the Holy Spirit. As you eat and drink the flesh and the blood of the Son of Man.
Itafufuliwa utakapopokea Roho Mtakatifu, utakapokunywa na kula mwili wa mwana Adamu, utakapolitenda neno la Mungu, roho yako itakuwa na utakuwa mtu wa roho na roho kamili.
As you practice the word of the Lord by faith, and your spirit grows up, you can become a man of the Spirit and whole Spirit. When you accept the Lord Jesus as your Savior, God gives the Holy Spirit to you as a gift, and the seed of life awakens.
Utakapopokea Bwana wetu Yesu Kristo kama mkombozi, Baba Mungu atakupatia Roho Mtakatifu kama msaada, na mbegu ya uzima itaanza kuishi.
The Bible says God gives the Holy Spirit into your heart.
Biblia inasema Roho Mtakatifu ndani yako naamsha mbegu ya uzima,
And through the word, prayers, and the light of God's power, the seed of life grows up.
na kupitia neno na maombi na nuru ya asili ya Baba Mungu, mbegu asili itaanza kukua.
It grows up. Therefore, the spiritual light that shines from the man of spirit and of the whole spirit shares the same attributes with the original light of God.
Basi nuru asili ambayo inamulika kutoka kwa mtu wa Mungu, mtu wa roho kamili, itakusaidia katika nafasi ile ya Mungu.
Only its brightness is different.
Nuru ile iko tofauti.
The light that shines from the man of spirit and of whole spirit can defeat the forces of darkness.
Nuru inayomulika kutoka kwa mtu wa roho na roho kamili inaweza shinda nguvu zote za giza.
However, their light cannot manifest the work of recreation.
However, nguvu ile yako bado haitafanya kazi ya uumbaji tena.
Even when you come into the Spirit and Holy Spirit, you cannot manifest the work of recreation.
Bado hauwezi ukafanya kazi ya uumbaji tena.
The work of recreation can be done by the original light of God, by the light of God's power of creation.
Kazi ya uumbaji tena inaweza fanywa na nuru asili ya Mungu ambayo inabeba nguvu za Mungu za uumbaji tena.
That's why I've said, when a man of Holy Spirit can receive the power of God, only when he has piled up fervent prayers.
Ndiyo nimesema wakati mtu wa roho kamili anapokea nguvu za Mungu,
God's power cannot be manifested just as you enter into the Spirit and the whole Spirit.
ataipata tu kwa maombi ya bidii. Na nguvu za Mungu huwezi jidhihirisha kwa kuingia roho pekee, lazima uweke maombi ya bidii.
You should pile up fiery fervent prayer. As I enter into the Spirit, God's power came out. As I entered into the whole Spirit, God's power was manifested.
Hata mimi nilipoingia roho kamili, nguvu za Mungu zilinikujia na kazi za Mungu zikaanza kuonekana.
As I commanded, poisonous gas went away and the rain clouds went away too. Just like you do know now. As I prayed for those who couldn't become pregnant, they became pregnant.
Niliombea wale hawangeweza beba mimba, wale waliumia kwenye majali, niliombea wakapona baada ya kuja kanisani kwetu.
Those who were injured in a car accident have their injury healed as I prayed when I started this church. Until I came into the Spirit and Holy Spirit, I piled up countless prayers.
Hadi nilipofika roho na roho kamili, niliweka maombi, nilijaza maombi tangia nilipokuwa muumini mpya, nilipoitwa mtumishi wa Mungu, nilipokuwa bado mwanafunzi, niliweka maombi yenye nguvu usiku na mchana pasipo kukoma.
From when I was a novice believer, when I was called as a servant of God, and when I was a seminary student, I piled up fervent prayers, fiery prayers, staying up all night without ceasing. And so the power of God was manifested right away.
Ndipo nguvu za Baba Mungu zikaanza kutumika juu yangu.
The reason you cannot manifest God's power even when you enter into the Spirit and Holy Spirit, of course you can, is because you didn't pile up such fervent prayers.
Sababu hamwezi kuonyesha nguvu za Mungu hata baada ya kuingia roho na roho kamili ni kwa sababu haujajijazia maombi ya bidii.
You should fervently pray from now.
Lazima mjaze maombi ya bidii.
When those who have entered the Spirit pray for the sick, more amazing work can take place when they pray with the handkerchief than without it.
Watu walioingia roho kamili wakiomba watu watapona, lakini wakiomba kupitia nguvu za handkerchief watapona zaidi.
The God's power of creation cannot be manifested even when you enter the Spirit and the Holy Spirit.
Nguvu za Baba Mungu za uumbaji mtu hawezi zifanya hata akaingia roho, lakini kupitia handkerchief na utazifanya na kufanya kazi kubwa.
But you can do it through the handkerchief, and you can manifest greater works. It is because the light of God's power from the handkerchief is stronger than the spiritual light from the man of spirit.
Ni kwa sababu nuru ya Mungu katika handkerchief ile inaleta mianga na nguvu za Mungu zaidi.
A certain degree of work can take place when the man of the Spirit prays for the sick.
Katika digrii fulani, mtu wa roho akiomba kazi itafanyika, kama vile Yakobo 5:16, basi ungameni dhambi zenu na kuombea kila mmoja mtapona.
Just as written in James 5:16, which reads, "Therefore confess your sins to one another and pray for one another so that you may be healed. The effective prayer of the righteous man can accomplish much."
Maombi ya mwenye haki basi huyasikika mbinguni.
Confess your sins to one another, pray for one another so that you may be healed.
Myaungame dhambi zenu kwa kila moja na kuombeana mupone.
Pray for one another so that you may be healed.
Pia wengi wenu bado mnajificha kwangu,
However, many of you hide your diseases from me, even though it is serious.
But you just try to repent and receive my prayer while hiding your diseases from me.
Mnajaribu kutubu na kupokea maombi yangu, lakini mnanificha magonjwa zenu. Baba Mungu anasema ungameni dhambi zenu kwa kila mmoja.
But God says here, confess your sins to one another. You should confess you got sick because you did something wrong and ask for prayer.
Mungameni dhambi zenu kwa kila mmoja, hata unapofanya makosa na uitishe maombi, lakini hamfanyi vile.
But you don't.
Mnajaribu kujificha.
You try to hide it. And pray for one another so that you may be healed.
Muombeane kila mmoja ili ya kwamba mpone.
The effective prayer of a righteous man can accomplish much.
Maombi ya mwenye haki yana nguvu.
The deeper and greater you enter into the Spirit and whole Spirit, the more effective your prayer becomes.
Yana nguvu utakapoingia roho na roho kamili, basi maombi yako yatakuwa yenye nguvu.
However, it is not that the spiritual light comes out of the man of the Spirit and heals the sick.
Si ya kwamba nuru ya Mungu hutoka kwa mtu wa roho mara ile.
God listens to the prayers of the man of the Spirit and manifests the healing work.
Baba Mungu sikia mtu wa roho akiomba na kufanya kazi za uponyaji.
However, when he prays with the handkerchief, the light of God's power contained in the handkerchief directly goes into the body of the sick.
Akaomba kupitia handkerchief, nuru ile katika handkerchief huwa inaingia katika mwili wa mtu mgonjwa na inafanya kazi, ukapokea maombi kwa imani na kubomoa ukuta wa dhambi.
It works as you receive prayer by faith and destroy the wall of sin. If the wall of sin is not destroyed, the light cannot enter.
Ukuta wa dhambi kabomolewa, nuru itaingia, na kama sio kwa imani basi si haiwezekani.
If not by faith, it cannot enter either. And this light manifests the works of healing and recreation.
Basi hii ndio inafanya kazi za uponyaji na kazi za uumbaji tena.
Dear brothers and sisters in Christ, now let me summarize the seed of life that I have explained so far.
Ndugu dada katika Kristo, hebu nitamatishe mafundisho ya mbegu ya uzima.
So you should listen.
Lazima usikilize, sikiliza kwa umakinifu.
You should listen carefully again. God made Adam of dust from the ground, and as he breathed the breath of life into his nostrils, Adam became a living being.
Baba Mungu alitengeneza Adam kwa mavumbi ya ardhini na kisha akampulizia pumzi ya uhai puani Adam akawa kiumbe kipya.
The breath of life is power of God contained in the original light.
Pumzi ile ni nguvu za Mungu inayobeba nuru asili ambayo Baba Mungu aliiweka kwa vizazi vyote vya Adamu.
It was automatically inherited to the descendants of Adam in the Garden of Eden. So it automatically inherits in the Garden of Eden.
Basi kila mmoja anayo kuanzia tu pale bustani la Edeni.
In the Garden of Eden, which is the spiritual space, people are under the influence of the breath of life from the moment of their conception, and thus only the healthy children are born.
Bustani la Edeni ambayo ilikuwa nafasi ya roho, watu walikuwa na ile mbegu ya uzima tangia tu uumbaji. Baada ya kuzaliwa, miili yao iliongozwa katika hali ya kiroho ili ya kwamba walikuwa na afya na tena wa kupendeza.
After they were born, their body is controlled in the spiritual dimension so that they grow up healthy and beautiful.
Wengine wanasema aliens wanakuanga na sura ambayo ni ya kitofauti, lakini sio vile, wanapendeza.
Some say, aliens have strange-looking head and face, but people from the Garden of Eden are so beautiful. They grow until they just pass the age of a young man, and then they don't get older, but they stay as they are eternally.
Wanakuwa kiwango tu wanafikisha umri wa kijana. Adam and Eve walifanya dhambi ya kutomtii Mungu kisha wakatolewa hadi hapa duniani, na pale ndio hali yao ikabadilika.
Adam and Eve committed the sin of disobedience, and they were driven out to this earth. And then the whole situation changed. God took most of the breath of life from Adam and Eve and left just a trace of it.
Baba Mungu akachukua sehemu kubwa ya ile pumzi ya uhai na akaibakisha tu kadogo,
This trace-like bit of breath is the seed of life.
na aliyobakisha kadogo ndio mbegu ya uzima.
The descendants of Adam and Eve on this earth cannot inherit the seed of life.
Vizazi vya Adam na Eve hapa duniani hawakurithi mbegu ya uzima.
Therefore, at the sixth month of conception of a baby, God puts the seed of life into the spirit and plants it.
Ndiyo, mtoto anapofika, kitoto anapofika miezi 6, pale ndio Baba Mungu anaweka mbegu ya uzima moyoni mwake.
Before God gives the spirit, the baby is just the soul and the flesh.
Kabla Mungu Baba kuweka ile mbegu, mtoto anabakianga mwili tu na nafsi, ila Baba Mungu anaweka roho ndani yake.
Then God puts the spirit into him. At the sixth month of conception, God puts the seed of life into the spirit and plants it into a nucleus in the heart, which is at the center of the body.
Akifikisha miezi 6, pale ndio Baba Mungu anaweka mbegu ya uzima moyoni mwake. Anaipanda moyoni mahala pa katikati
Into a nucleus in the heart, which is at the center of the body.
pana nuclear na ile central part ya moyo.
I gave an example of a buoy in the sea, to explain the situation that the spirit that contains the seed of life is planted in the body that belongs to the flesh.
Nikawapeana mifano kuwaelezea hali hii, vile roho inayobeba mbegu ya uzima inapandwa ndani ya mwili wa mtu.
Even if the cell that is located in the center of the body changes, the place where the seed of life is planted is fixed.
Ile seli iko katikati kabadilika, nafasi ile pana mbegu ya uzima haibadilishwi.
Just as the blood pumps out of the heart and travels through the entire body, the spiritual energy spreads from the cell of the heart to the entire body and controls all cells.
Kama vile tu mwili roho piga damu, nguvu ile basi huisambaza katika mwili yote na kumiliki seli zote za mwili.
The seed of life that is planted in a man like this is like a seed inside a hard shell.
Mbegu ya uzima ambayo imepandwa ndani ya mtu vile ni mbegu inakaa pale pasipo haitoki.
It stays without moving. Then, as he accepts the Lord Jesus Christ, is forgiven and receives the Holy Spirit, then finally the seed of life awakens.
Unapopokea Yesu Kristo, kupokea Roho Mtakatifu, ndipo ile mbegu inaishi tena.
Once the seed sprouts, it must be provided with water and sunlight to grow up.
Na kisha ile mbegu lazima ipate kama vile maji na jua.
By the same token, after the seed of life awakens, it must be provided with spiritual water and light, and then the spirit can grow up.
Vile vile baada mtu kupewa mbegu ya uzima, lazima ipate neno la Mungu na kisha endelee kukua.
In other words, he must make bread from the Word of God, which is spiritual water, and live by the Word of God, who is spiritual light.
Inamaanisha kwamba lazima akule mkate wa uzima ambayo ni neno la Mungu, Pale ndipo ile roho itaishi.
Only then can his spirit grow up well. When the spirit grows up to be big enough to cover the nucleus and the center of the body, he becomes the man of spirit.
Wakati roho itakapoishi vizuri na kukava sehemu ya nuclear ya mwili yote, atafikia kwa mtu wa roho.
If the spirit grows much, much bigger, then he becomes the man of the whole spirit.
Na roho ikakuwa kubwa, basi atakuwa mtu wa roho.
I compare the size of the spirit and the nucleus not to measure their physical size, but to help you understand better whether the control of the body is done by the spirit or by the flesh.
Nimelinganisha hii na operation ya nuclear katika mwili ya mtu ili ya kwamba niwasaidie kuelewa vile mwili wa mtu utawaliwa na uwezo wa roho na nguvu za Mungu.
As the size of the spirit is big enough to cover the nucleus, the body will no longer ride on the fleshly thoughts.
Kama vile sehemu ya moyo na nuclear ni kubwa, vile vile basi sehemu ya roho itamiliki na kuongoza mwili.
As it becomes the whole spirit, the control of the body is completely managed in the spiritual dimension.
Kisha na mwili itakuwa managed katika hali ya kiroho.
By the way, as the spirit can control the body, it is also true that the spirit can control the soul.
Kama vile roho itamiliki mwili, ni kweli ya kwamba roho itaanza kumiliki hata nafsi.
Since the spirit controls the soul, there will be thoughts of the truth, but not the fleshly thoughts or the thoughts of the untruth.
Na kwa sababu roho inamiliki nafsi, kutakuwa na mafikira za kweli, bali sio mafikira ambazo ni za mwili.
As you enter the spirit, the fleshly thoughts disappear.
Unapoingia roho, mambo na mafikira za mwili yatapotea.
The soul that belongs to the spirit controls over the soul which belongs to the flesh.
Nafsi itabakia sasa, na roho ya nafsi ya roho itamiliki mwili yote,
The body can be controlled as pleased.
na mwili itamilikiwa na ile roho, kwa sababu mambo ya mafikira ya mwili yametoka.
Since the fleshly thoughts disappear, you cannot commit sin,
Hautafanya dhambi tena, lakini utabakia kumpendeza Baba Mungu pekee.
but you only please God the Father. Since the Spirit controls and governs the soul,
Na kwa sababu roho itamiliki nafsi na mwili yote,
just as the spirit and soul prosper, everything may become prosperous.
kama vile nafsi na roho zitafanikiwa, kila jambo kwako yataanza kufanikiwa.
Since the Spirit controls and soul, whatever you do becomes prosperous, and you can become healthy, as written in 3 John chapter 1 verse 2.
Na kwa sababu roho itamiliki nafsi na mwili, basi utafanikiwa, utakuwa na afya, utakuwa na afya na mambo yako yote yatafanikiwa. Kama vile 3 John chapter 1 verses 2 imeandika, ndugu zangu, dada zangu katika Kristo, nimeelezea hali ambayo hutendeka
3 John chapter 1 verse 2. Dear brothers and sisters in Christ, I explained the phenomena that take place in three categories as the control of the body is managed in the spiritual dimension.
wakati mwili wa mtu inamilikiwa katika hali ya roho.
First, all the parts of the body function normally.
Kwanza, body function zote zitafanya vizuri,
All of the various organs and intestines recover the best condition and maintain it.
na organ zako zote na seli za mwili zote zitarudia hali nzuri, hali ya afya kawaida.
Even if you sleep the minimal number of hours, and even if you eat the least amount of food, there will be no trouble in the body.
Hata kama umelala masaa machache, umekula chakula kidogo, hakutakuwa na itilafu yoyote, utakuwa mtoto wa afya.
You will become healthy. I gave you the examples of Daniel and his three friends, and John the Baptist.
Niliwapatia mfano wa Daniel, marafiki watatu na Yohana Mbatizaji.
Second, no germs or diseases infect you, and even if you drink poison, it will not at all harm you.
Jambo la pili, hakuna germs na bakteria ambazo na mapoison ambazo zitakudhuru, kama vile imeandikwa kwenye Marko 16.
Just as written in Mark chapter 16, no poison can harm you. The Bible says you can pick up serpents.
Biblia inasema utashika hata nyoka.
And it happens as you enter the whole Spirit.
Mambo haya yatatendeka utakapoingia roho kamili.
You can do it once you enter into the whole Spirit.
Unaweza fanya chochote utakapoingia roho kamili.
I testify that I have never caught a cold since I accepted the Lord. And I also cited an example of Apostle Paul, who was bitten by a After I accepted the Lord for the last 37 years, I've never been sick, never taken medicine, neither have my family.
Nimekiri ya kwamba mwenyewe tangia niingie roho kamili na kumpokea Bwana sijapatwa na vitu kama vile. Nasema vile tu Paulo alivyosema, baada ya miaka zote nami na watoto wangu hatujapatwa na magonjwa.
They have never got cold, flu, or whatever. You have seen me and my family that nothing has happened.
Mmeniona mimi na familia yangu yote.
I was sick for this and that reason before I met God and the Lord.
Nilikuwa mgonjwa kabla niokoke.
I grew up with diseases, and I suffered greatly for 7 years.
Nilitembea na magonjwa. Niliteseka pakubwa kwa miaka 7, lakini baada ya kumpokea Bwana nilipona na nimekuwa na afya tangia siku hiyo mpaka leo.
But after I accepted the Lord, I was healed on the spot, and I've been healthy so far till now. I wish, I could accept the Lord earlier, just as I told you before.
Na ninasema ningalijua ningeokoka kitambo.
I accepted the Lord in my 30s.
Niliokoka nikiwa katika hali ya miaka ya 30.
I was sick before then for 7 years. And then I went through a lot, before I entered the Spirit.
Baada ya kuteseka, kabla niingie roho nilipitia, nimetaja vile nilikuwa na hata nikiingia roho na roho kamili.
I have mentioned what I was as I entered into the Spirit and the whole Spirit then. I just got more weight. As I started this church, I weighed 58 kilograms.
Nilipoanza kanisa hili nilikuwa na 58 kilograms.
But now I weigh about 70 kilograms.
Lakini sasa hivi nilifika mpaka 70 kilograms.
And my body is as healthy as it gets.
Mwili wangu na ina afya vile tu unavyoona.
It is rather healthier and more sound.
Ina afya na tena inapendeza.
Third, you will not become aged, but you may recover your youth.
Jambo la tatu, hautazeeka bali utarudia ujana.
And you can change Your body shape as you please.
na utarudia body shape yako kama vile unavyopenda.
As for examples of rejuvenation, I talked about Abraham and Job, and I also testified how I control my body shape as I please.
Kwa mfano ya rejuvenation nilizungumzia Ibrahimu na hata nami nikawaelezea vile huwa nina control mwili wangu.
So far, these are the blessing of health that you can receive as your spirit and soul prosper.
Hizi ndizo baraka mtu anaweza akapokea anapofanikiwa na kuingia katika roho.
As your spirit and soul prosper, the blessing of all things going well also come upon you.
Roho nafsi anapofanikiwa, baraka zote utapewa na zitakufikia.
As Job entered the spirit and whole spirit through the refinement, he became twofold richer than before.
Job alipoingia roho na roho kamili kupitia alikuwa mtu wa roho na kubarikiwa zaidi.
He was already the richest in the year, and now he became double the rich.
Alikuwa mtu tajiri.
I myself also received amazing financial blessing as I entered the Spirit through the 3 years of refinement after I met God.
Hata mimi nimeshuhudia vile vile baraka nilizopokea baada ya kupikia refinement yangu.
As I entered the whole Spirit after I armed myself with the Word of God, I received the power of God, which is a great spiritual blessing.
Nilipoingia roho na roho kamili na kujiami kwa neno, nilipokea nguvu za Mungu ambayo ni baraka kubwa kwangu.
Now, I told you that there is a chance to have your body controlled in the spiritual dimension even before you enter the Spirit.
Sasa hivi nimewaambia ya kwamba kulikuwa na fursa ya kucontrol mwili yangu katika ya control mwili hata kabla mtu aingie roho.
First, it is to receive the fullness of the Holy Spirit.
Kwanza ni mtu kujazwa na Roho Mtakatifu.
Second, it is to make the use of one sweet water and handkerchief that I prayed on, which contains the light of God's power of creation.
Jambo la pili, utumie one sweet water na power handkerchief inayobeba nguvu za Mungu.
However, these are temporary and limited.
Hata hivyo ni ya muda, sio permanent.
You go back to where you were once. You lose the fullness.
Utakapopoteza mjazo wa Roho Mtakatifu utarudi tu pale pale ulipokuwapo.
In order to have your body permanently controlled in the spiritual dimension, you should eventually come into Spirit and Whole Spirit.
Ili ya kwamba roho yako imane iwe iongozwe na roho, basi lazima uingie roho kamili.
Additionally, I explained the cases when you can be healed only when you come into the Spirit and the cases when you can be healed even before you come into the Spirit, relating to the spiritual justice.
Niliwaelezea mtu anaweza pona wakati gani, magonjwa aina gani.
The cases you are healed only after you come into the Spirit, and the cases you can be healed even before you enter the Spirit.
Kuna hali pia ambazo mtu anapona baada ya kuingia roho kamili. Kuna hali mtu anaweza pona hata kabla ya kuingia roho kamili.
Those of you who are sick,
Wengi wenu hapa mlikuwa wagonjwa.
you should listen to this message very, very carefully and understand it well.
Lazima usikie mafundisho haya kwa umakinifu na uielewe vizuri na uweze kuiweka kwenye matendo upone.
As you practice, as you hear it, you can be healed. But those who are sick may not understand it well.
Lakini wale wagonjwa wanaweza kosa kuelewa.
Why?
Kwa nini?
If you could understand and lived by the word, you'd not sick as you are.
Kama haukuelewa na haukuishi kwa neno la Mungu, basi ile wengine wenu bado ni wageni.
And most of you are newcomers now. I also explained the difference between the spiritual light that shines from the man of spirit and of the original light.
Nimeelezea pia tofauti ya spiritual light inayotoka kwa mtumishi wa Mungu ile na ile nuru ya asili.
I said, they share the same original attributes, but that their brightness is different.
Wanashiriki mambo yanakaa sawa, lakini yako tofauti.
Dear brothers and sisters in Christ,
Ndugu zangu, dada zangu katika Kristo,
God plants the seed of life into every person who is spiritually cultivated on this earth.
Baba Mungu amepanda mbegu ya uzima juu ya kila mmoja ule ambaye anapitia cultivation duniani, na hata zile nafsi ambazo bado zimelala, Baba Mungu alituma mwanawe pekee Yesu Kristo atusaidie,
For the weak souls who cannot wake up the seed of life by themselves, God sent His only begotten Son, Jesus, and the Holy Spirit. God also created the environment for growth by supplying the Word of God, which is the spiritual water, so that the Spirit can grow upward.
na ametuweka katika hali mzuri ya kwamba tukue mahala pana neno la Mungu, roho zetu zikue.
God the Father took care of everything so that His children who went through the long and rough journey of human cultivation can come back to Father with glory.
Baba Mungu ametutunza juu ya kila jambo, ili ya kwamba watoto wake wanapopitia human cultivation wafikie kwake tena Baba na utukufu.
Moreover, this church has more things that God the Father cared for specially.
Kanisa hili lina mambo mengi ambazo Baba Mungu amekuwa akitujalia kama mchungaji.
As the shepherd of this church, I wish none of you will become poor and that none of you will become sick.
Naomba kusipatikane mtu hapa atagonjeka, atakuwa maskini.
I do wish so, and I work for it.
Ninawatakia vile.
God the Father, who knows my wish, has clearly shown you the way of blessing and how to receive blessing.
Baba Mungu amewaonyesha hakika njia ya baraka, namna pia ya kupata baraka.
He also told you not only how to avoid diseases, but also how to live young until the Lord comes back.
Ametufundisha pia sio namna, sio kupokea namna kutogonjeka, lakini pia kuishi katika hali ya ujana.
Therefore, I now believe that none of you will say, I'm getting old.
Basi ninaamini hakutakuwa na mtu kwenu hapa atalia kwamba ninazeeka, nitafanya aje?
What should I do? Manmin members who are in 50s,
Manmin members wale wa katika umri wa 50,
they cannot say, I cannot help it because the time passes by.
hati sasa siwezi saidika kwa sababu hata muda wangu umeisha.
Or, I am too old, so I am weak.
Sasa hata nimezeeka, nimezeeka, niko mdhaifu.
Because of me, you cannot say that. Getting old and getting aged
Kuwa mzee, yani kuzeeka,
It is what the worldly people talk about.
Ndio mambo watu wa dunia wanazungumzia.
Once you come into the Spirit and the whole Spirit in God, you will see there is no such a thing as getting old and getting aged.
Lakini wewe utakapoingia roho na roho kamili, hautaona mambo ati kuzeeka tena.
1 Thessalonians 5:23 says, Now may God of peace himself sanctify you entirely, and may your spirit and soul and body be preserved complete, without blame at the coming of our Lord Jesus Christ.
Thessalonians wa kwanza 5:25, Baba Mungu wa amani awatakaze, na roho, nafsi na mili yenu yahifadhiwe pasipo na lawama hadi ajapo Yesu Kristo.
Now may the God of peace himself sanctify you entirely.
Baba Mungu wa amani mwenyewe awatakaze, sio kwa sehemu, lakini awatakaze mwili yote.
Not partly, okay? But entirely.
Ndivyo Biblia inasema.
This is what the Bible says.
Baba Mungu amesema
God says in Genesis chapter 17, you shall become perfect as I am perfect.
kitabu cha Mwanzo 17, muwe kamilifu vile nilivyo, mtakatifu vile nilivyo.
He says, you shall become holy as I am holy.
Baba Mungu wa amani awatakaze, na roho zenu, nafsi zenu na mili zenu zihifadhiwe pasipo na lawama hadi atakapokuja Yesu Kristo.
May the God of peace himself sanctify you entirely, and may your spirit and soul and body be preserved complete, without blame at the coming of our Lord Jesus Christ. You should wait for the Lord after you make yourself blameless, and then wait until the Lord comes back.
Lazima umsubiri Bwana baada ya kujiweka takatifu.
Meanwhile, you should pile up rewards.
Lazima ujitafutie rewards kwenye ufalme wa Baba Mungu.
I urge you, according to this word, to quickly accomplish the whole Spirit and preserve it, and to be faithful all the more fervently with your sound body.
Nawasihi kupitia maandiko haya kwamba mfike roho na roho kamili na muwe watu waaminifu zaidi, na mupokee sifa, heshima kwake mbele za Baba Mungu atakaporudi.
May you receive praise, honor, and glory before God and the Lord on that day. In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Let's think over the message and pray together.
통성으로 다 같이 기도하시겠습니다. 할렐루야.
Hallelujah, Father God.
주님
Thank you.
감사합니다. 오늘 생명씨 또 네 번째 시간으로 결론까지 마쳤습니다.
I finished the Seed of Life lecture today.
온 성도님들 잘 이해하고 능력 삼게 도와주시고 무엇이나 할 수 있는 기도하는 대로 응답받고 아버지 할 수 있는 또 영육간의 강건함 받고 또 물질의 축복도 받고 할 수 있는 우리 성도님들이 되게 도와주시길 원합니다.
Help them understand it well and make it their strength. Bless them to receive answer to every prayer, and bless them to become healthy both in spirit and body. Bless them to receive financial blessing, and please help them. It is the year of blessing.
축복입니다. 내가 어떻게 하면 축복받을 수 있는지 또 어떻게 하면 건강할 수 있는지 말씀을 통해 잘 이해하고 양식 삼게 도와주시고 내가 하나님 앞에 무엇이 담이 되어 있는지를 깨달아서 아버지 철저히 통회자고 회개해서 담도 헐어버리고 이제 기도하는 대로 응답받아 영광 돌려나가게 해주시기를 원합니다.
Bless them to understand through this message how they can receive blessing and how they can become healthy. Let them realize what kind of wall of sin they have before you, and help them repent completely and destroy the wall of sin. And so bless them to receive answer as they pray and glorify you. Father God, thank you.
주여 감사합니다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.
주 예수 그리스도 이름으로 기도합나이다.
Amen.
아멘. 할렐루야.
Hallelujah.
전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도받는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Almighty Father God of love, please lay your hands on all brothers and sisters receiving this prayer here in attendance. Lay your hands on all the members of the branch churches and local sanctuaries, and all the GCN and Manmin TV viewers, and those who are receiving this prayer via satellites, cables, and the internet all over the world, transcending space and time.
GCN과 만민TV, 인터넷과 화상을 통해 기도받는 지교회와 지성전, 그리고 전세계 하나님의 자녀들 위에도 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Plant faith in their hearts and drive out their negative thoughts and doubts.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Let all the trials and afflictions leave them.
머리부터 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경 조직 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
By the fire of the Holy Spirit, from head to toe, scorch their sick and affected parts, including all cells, tissues and nerves, all internal organs and intestines. Let the light of creation come upon them.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병 균 연약함아 물러가라.
In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs and viruses, and infirmities, go away.
빛이여 임하라.
Let the light shine on them.
모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch their incurable and long-term diseases by the fire of the Holy Spirit. Burn all kinds of endemic and contagious diseases like malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 신종 플루를 비롯한 모든 신종 질병과 변종은 물러가라.
Let all new and unknown diseases, including swine flu, depart from them. Be cleansed and made well.
깨끗함을 입을지어다. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All epidemic diseases, such as colds and fever, go away from them. Protect them from any kinds of germs and viruses and bacteria.
어떠한 유행성 질병 균도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 위장병, 당뇨, 부인병, 피부병, 갑상선 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all kinds of cancers like stomach cancer, lung cancer, liver cancer, breast cancer, womb cancer, intestinal cancer, and all other diseases like AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high blood pressure, low blood pressure, heart disease, lung disease, diabetes, women's diseases, thyroid diseases, and all inflammations. Let them be made whole from polio, stroke, arthritis, herniated discs, and many others.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전케 하여 주옵소서. 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Let all kinds of pains disappear from them, like back pain, headache, and neuralgia.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Set them free from epilepsy, autism, depression, neurosis, and all other mental diseases.
모든 마비된 것도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Loosen them from all kinds of paralysis and let them get up, walk, and jump.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let them regain good eyesight and restore good hearing. Let the blind open their eyes and the deaf come to hear and mute begin to speak.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
각종 사고 후유증도 깨끗게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents. Restore their ruptured and broken bones. Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away from them.
화상 입은 것도 온전케 하옵소서. 화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 흉터도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다.
Father, let there be no scars left.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions and poisoning. Father, regenerate dead nerves, tissues, and cells, and bring the dead back to life.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서. 잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Father, please bless them to conceive a baby.
잉태 축복을 받으라 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
Bless them to conceive a baby. In the name of the Lord Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air, the evil forces and their servants, go away from them.
그의 사자들도 물러갈지니라.
Go away, you evil spirits, unclean spirits, deceiving spirits, spirits of falsehood, separating spirits, and all forces of darkness.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Loosen all bonds of wickedness and darkness and go away from them.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Let the light shine on them.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in their prayer and empower them with the power to cast off sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시길 원합니다.
Let them be in good health as their soul becomes prosperous, and let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters, and bless them to lead a successful and prosperous life in everything.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업터를 지켜주시기를 원합니다.
Please protect your children, their home, their business, and their work by the fiery hedge of the Holy Spirit, with the heavenly host and angels, and with your blazing eyes. Give students wisdom and understanding, and fill their hearts with more passion and desire for study.
학생들에게 지혜와 명철을 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상에 빼앗기지 않도록 지키시고 하나님을 뜨겁게 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Keep their hearts and minds from worldly things and plant into their hearts more fervent love for God. Bless your children and let them give glory to you in everything they do, whether they eat or drink or whatever they do.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Let them confess and testify to the living God, I've met God, I've experienced God, and received His answers and blessings.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답 받았노라, 축복 받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
Let all glory be to you alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray. Amen.
아멘.